Karibu katika kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu au semina fupi ambapo kipindi kinaitwa Muda Wangu ni Sasa. Kipindi hiki kitakuwa kikiongozwa na mada inayosema ishara zitakazokuonesha kuwa hali yako ya kiroho inahitaji kuhuishwa na Mwenyezi Mungu. Lengo la somo hili ni kumsaidia kila Mkristo, kila mwamini, lakini pia kila atakayefuatilia somo hili kujichunguza na kuangalia hali ya mwenendo wake wa kiroho. Lakini lengo la pili la somo hili ni kumsaidia kila mwamini na yule anayefuatilia somo hili kuimarisha mahusiano yake na Mwenyezi Mungu. Somo hili linalenga kumsaidia au linalenga kukusaidia na kukusukuma uone umuhimu wa kuimarisha ushirika wako na Mungu katika Kristo Yesu. Bila kupoteza muda, naomba nianze kutaja ishara kuwa hali yako ya kiroho inahitaji kuhuishwa na Mwenyezi Mungu. Kabla ya kuendelea, embu tufafanue nini maana ya neno kuhuishwa. Kuhuishwa ni neno linalotokana na neno huisha. Huisha ni neno linalotokana na neno uhai. Kuhuishwa ni kufufua kitu kilichofufuka, kilichokuwa kimekufa au kinaelekea kufa. Kuhuisha ni kufanya kitu kuwa hai au ni kurejesha kitu katika hali ya upya. Waingereza wanasema to renew. Kwa hiyo, moja katika ishara ambazo zitakuonyesha kwamba roho yako inahitaji kuhuishwa ni kwamba Mungu anapokuwa amepoteza nafasi ya kwanza katika maisha yako. Watu wa Mungu, kama unajuaga kuwa kuna nafasi ya kwanza katika maisha yako, basi unapaswa kutambua kuwa hiyo nafasi ni ya Mwenyezi Mungu. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya Mungu na wala haipaswi kuingiliwa na kitu chochote au mtu yeyote. Hebu tusome kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 5 ili basi tukapate kuelewa nini ninakiongelea. Neno la Mungu linasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Mwisho wa nukuu. Unajua, Mungu alipotoa amri, alianza na amri inayozungumzia swala la position, yaani swala la nafasi yake katika maisha ya mtu. Yaani swala la nafasi ya Mungu ndilo jambo ambalo Mungu alianza nalo katika maisha ya mtu yeyote. Endelea kunifuatilia, nina imani kabisa hutatoka bure. Na alipoanza na swala la nafasi yake katika amri ile aliyoitoa, aliweka angalizo, kwa maana kuhakikisha anailinda nafasi hiyo ili isipate kuingiliwa na kitu chochote. Lakini pia alimpa angalizo mwanadamu Ahakikishe kuwa hatengenezi kitu chochote. Ameongelea swala la sanamu katika moyo wake kitakachouchukua nafasi ya kwanza katika maisha yake huyo mtu au mwanadamu. Kwa hiyo hii ikupe kujua uzito wa jambo hili la nafasi ya Mungu katika maisha yako. Sasa moja ya jambo linalotokea pale hali yako ya kiroho inapoanza kufa ni Mungu kupoteza nafasi yako ya kwanza katika maisha yako. Sio kwamba Mungu ndiyo anayeipoteza nafasi hiyo, la hasha, ila ni wewe kumwondoa Mungu katika nafasi ya kwanza katika maisha yako. Naomba nieleweke vizuri hapo. Baadhi ya ishara zinazoashiria kuwa Mungu amepoteza nafasi ya kwanza katika maisha yako, kwanza ni kutompa Mungu nafasi ya kwanza katika mapato yako. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari ule wa 9, neno la Bwana linasema, muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika mapato yako kunapimwa katika utoaji wako wa sadaka, utoaji wa zaka. Ukisoma katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10 inaelezwa vizuri juu ya utoaji wa zaka. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari ule wa 9, neno la Mungu linaongelea vizuri kuhusu utoaji wa malimbuko. Nimekuambia kabisa kwamba hili somo ni kwa ajili yako ndugu yangu unayenisikiliza. Linaenda kuwa baraka kwako, na nina imani utakapoenda kutekeleza hili fundisho ambalo Roho Mtakatifu anaongea kupitia mimi ambaye nimetumika tu kama chombo, basi utapata kubarikiwa. Ujue kwamba Mungu hana shida na sadaka ya zaka au malimbuko. Ila Mungu anachohitaji katika utoaji huo ni nafasi ya kwanza tu. Kwa anachohitaji ni ile hali ya kumpa nafasi ya kwanza. Kinachomgusa Mungu sio zaka wala malimbuko. Kinachomgusa Mungu ni kule kumfikiria yeye kwanza kabla ya matumizi yako. Ninakushauri sana usisahau hilo hata siku moja. Nikuulize, je, Mungu ana nafasi ya kwanza katika maisha yako? Kuna watu ambao walikuwa wanampa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yao sana tu, lakini ghafla wanaanza kupoteza hali ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yao na wanachukulia kawaida. Hiyo hali haupaswi kuikubali hata kidogo. Je, Mungu ana nafasi ya kwanza katika maisha yako? Je, Mungu ana nafasi ya kwanza katika mapato yako? Huwa unawaza nini kwanza unapopokea mshahara wako? Kuna wengine wakipokeaga mshahara cha kwanza wanawaza kodi ya nyumba, ada ya watoto, nguo, simu kali, pamba kali, viatu vikali. Ni mambo gani yameingia sokoni ndani ya muda mfupi ili akaenende na hali ya kiteknolojia ya sasa. Nasikitika kukuambia kuwa mpaka hapo Mungu anakuwa amepoteza nafasi yake ya kwanza katika maisha yako. Huwa unawaza nini unapopata pesa hata kabla ya mshahara wako? Nikuulize. Kuna wengine huwa wakishatumia kwenye mahitaji yao ndio baadaye basi wanaanza kutafuta ni shingapi imebaki ndio wakamtolee Mungu.
ni shilingi ngapi imebaki wakatoe malimbuko au wakatoe zaka. Mtu wa Mungu, ukianza kuwa na mawazo hayo, basi tunasema unakuwa umeshafariki mpaka hapo. Lakini pia kuna wengine hata utoaji wao unasikitisha mno. Yaani Jumapili asubuhi ndio Mkristo unaanza kutafutiza vile vichenji ili ukamtolee Mwenyezi Mungu. Inasikitisha. Ni hatari mno kuanza kutafuta hata sadaka ya kumtolea Mungu siku ya Jumapili asubuhi. Kwa sababu kiukweli lazima siku unapoanza wiki basi unaanza kuikusanya ile sadaka yako. Na hapo hapo tunasema Mungu ni nafasi ya kwanza. Hiyo hapo sio sawa hata kidogo. Kuna wazazi pia ambao wameharibu watoto wao kwa habari ya kumtolea Mungu. Inawezekana na wewe umeshakuwa umekumbwa katika hali hiyo. Yaani unakuta watoto kila siku wanapewa vile vimia mia ndo wakatoe zile sadaka. Basi mtoto anapewa zile chenja zinazokuwa zimebaki. Wakati ameenda labda kununua mandazi, zile zinazobaki ndo anaambiwa nenda ukatoe sadaka. Kwa hiyo mpaka hapo mtoto anakuwa akiamini kabisa kwamba kanisani ndio mahali pa kupeleka vichenji chenji. Mpaka hapo hatuwezi kusema kwamba tunamheshimu Mungu kwa mapato yetu hata kidogo. Nikuulize tena au jihoji, je, Mungu ana nafasi ya kwanza katika maisha yangu? Jihoji. Ukishamaliza kujihoji, basi nina imani hata jibu utaweza kulipata. Kama jambo hili nililolieleza hapo ndio maisha yako, basi unapaswa kuanguka magotini pa Mungu haraka na uombe rehema kwa Mungu. Mungu anahitaji nafasi ya kwanza katika maisha yako. Anahitaji umuwaze yeye kwanza katika eneo la maisha yako, katika eneo la mapato yako. Inawezekana umefanya makosa mengi mno katika eneo hilo. Haujachelewa. Ni wakati wa kusahihisha makosa yetu. Najua ni mwanzo tu mwa kipindi hiki cha Muda Wangu Ni Sasa, na ndio maana tumeweza kukipa kipindi jina la Muda Wangu Ni Sasa, kwamba hatujachelewa. Tunao uwezo wa kuweza kutengeneza njia zetu tukarudi na kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Kwa hiyo muda huu kama umeweza kujihoji na kupata jibu na ukaona kabisa Mungu hakuwa anapata nafasi ya kwanza, basi ingia kwenye maombi, mwambie Mungu jambo, ombea sehemu ya majitoleo yako, ombea eneo la kutompa Mungu nafasi ya kwanza, mwambie Mungu akupe kurejesha sehemu iliyoliwa na madumadu na nzige na parare. Umwambie Mungu haja zako, sema na moyo wako, sema na moyo wa Mungu wako kwa kusimama peke yako kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Nataka kila mtu ambaye atakuwa amefuatilia somo hili uombe kwa kumaanisha. Kama kuandika itakuchukua muda, basi ingia magotini, fungua moyo wako ili Mungu ajitukuze ndani yako. Hakikisha unaufanya muda wako kuwa sasa, muda wa mabadiliko yako kuwa sasa hivi, ili basi Mungu akaweze kuchukua nafasi yake ya kwanza katika maisha yako, ili mwisho wa siku ukaweze kuihuisha roho yako, ukaweze kuirudisha hali ya roho yako katika nafasi ambayo Mungu atakuwa amesimama nayo.
Nikutakie tafakari njema. Tukutane tena kwenye tafakari ya muda wangu ni sasa, tukiendelea kuziangazia ishara zinazoonyesha kuwa hali ya kiroho ya kwako au ya wewe unayesikiliza inahitaji kuhuishwa. Ubarikiwe sana.